الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، leo ni 21, متأكد si 20? Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na Maarij al-Qabul bisharhi sunnati sulam al-usul fi ilmi al-usul fi at-tauhid, kitabu kilichotungwa na al-Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala. قال الشيخ رحمه الله: فمن ادعى أن صفة من صفات Allah مخلوقة أو مستعارة فقد كفر وفجر. Anayedai kuwa sifa yoyote katika sifa za Allah imeumbwa au mustaara au imeazimwa, faqad kafara wa fajara, huyo amekufuru na amefanya uovu. Liannaka idha qulta Allah fahuwa Allah, sababu wewe unaposema Allah ni yeye yeye Allah. Wa idha qulta ar-Rahman fahuwa ar-Rahman wa huwa Allah, unaposema jina hili ar-Rahman, yeye Allah ndiye ar-Rahman na yeye ndiye Allah. Fa idha qulta ar-Rahim fahuwa kadhalik, ukisema ar-Rahim ni hivyo hivyo ndiyo huyo huyo Allah. Wa idha qulta hakimun alimun hamidun majidun jabbarun mutakabbir qahirun qadirun fahuwa kadhalik. Wa huwa Allahu sawa'un la yukhalifu ismun lahu sifatahu wa sifatuhu isma, na yeye ndiye Allah sawa jina lake halijakhalif sifa yake wala sifa yake halijakhalif jina lake. Wa huwa Allahu sawa'un la yukhalifu ismun lahu sifatahu wala sifatuhu isma. Qala wa qad yusamma ar-rajulu hakiman wa huwa jahil, huenda akaitwa mtu hakim mwenye hikma na hali yeye ni mjinga. Wa hakaman, na huenda akaitwa mtu ni hakam, wa huwa dhalim, na yeye ni dhalim. Wa azizan, na huenda akaitwa mtu aziz mtukufu, wa huwa haqir, wakati yeye ni duni. Wa kariman wa huwa laim, huenda akaitwa ni karim kumbe ni laim, ni duni. Wa salihan, huenda akaitwa mtu ni salih mwema, wa huwa talih, na hali yeye ni muovu. Wa saidan wa huwa shaqi, huenda akaitwa mtu ni said mwema na hali yeye ni muovu. Wa mahmudan, na huenda mtu akaitwa ni mahmud mwenye kusifiwa, wa huwa madhmum, na hali yeye ni madhmum mwenye kukashifiwa. Wa habiban, anaweza akaitwa mtu ni habib mwenye kupendwa, wa huwa baghidh, na hali yeye ni mwenye kuchukiwa. Wa asadan wa himaran wa kalban wa jadiyan wa kulayban wa hirran wa handala wa alqama wa laysa kadhalik. Huenda mtu akaitwa ni asad na ni himar na ni kalb na ni jadi, mtoto wa mbuzi, na kulayb na hirran na handala wa alqama, na si hivyo. Mtu anaweza akapewa sifa lakini kumbe hana sifa hiyo. Lakini wallahu ta'ala wataqaddasa ismuhu kullu asma'ihi sawa lam yazal kadhalika wala yazalu. Allah subhanahu wa ta'ala na jina lake, majina yake yametukuka na kutakasika na upungufu, majina yake yote sawaun lam yazal kadhalika wala yazalu, majina yake yote ni sawa. Lam yazal kadhalika, anaendelea kuwa hivyo, wala yazalu, na ataendelea kuwa hivyo, majina yake na sifa zake hizo.
Lam tuhdath lahu sifa wala ismun lam yakun kadhalik, haijazushwa kwake sifa wala jina ambalo halipo hivyo. Kana khaliqan qabla almakhluqin, alikuwa ni muumbaji kabla ya kuumba viumbe. Waraziqan qabla almarzuqin, alikuwa ni mwenye kutoa riziki kabla ya hivi vyenye kupewa riziki. Wa aliman qabla almalumin, alikuwa ni alim, ni mjuzi kabla ya hivi vyenye kujulikana. Wa samian qabla an yasmaa aswata almakhluqin, alikuwa ni mwenye kusikia kabla ya kusikia sauti za wenye kuumbwa. Wa basiran qabla an yara a'yanahum makhluqa, na Allah alikuwa ni mwenye kuona kabla ya kuona dhati ya viumbe hivi zenye kuumbwa. Qala Allahu ta'ala, Arrahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Waqala Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Waqala fi mawdhi'in thumma istawa 'ala al-'arshi ar-rahman, li'annahuma bima'nan wahid, hizo zote zina maana moja, zote hizo zina maana moja. Walau kana kama daa almuarid, lau ingekuwa kama alivyodai huyo anayepinga, yani Ibn Thalji wa imamahu al-Mirrisi, anamkusudia huyo Ibn Thalji na imamu wake al-Mirrisi, Bishru al-Mirrisi, lakana al-khaliq wal-makhluq istawaya jami'an ala al-arshi, ingekuwa muumbaji na kiumbe vyote vyote vimelingana sawa juu ya arshi. Idh kanat asma'uhu makhluqa indahum, idh kanat asma'uhu makhluqatan indahum, kwani majina yake ni yenye kuumbwa kwao, kwa hawa Ibn Thalji na imamu wake Al-Mirrisi. Wasema majina ya Allah yameumbwa. Kwa kama ni hivyo, ingekuwa kiumbe na muumbaji ni sawa sawa, wote wamelingana sawa juu ya arshi. Idh kana Allahu fi da'wahum fi haddi al-majhuli akthara minhu fi haddi al-ma'ruf, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa kwa madai yao Allah alikuwa katika haddi al-majhul, mpaka wa kitu kisichojulikana zaidi kuliko kitu kinachojulikana. Kwa itikadi yao ni kwamba Allah alikuwa hajulikani zaidi ya kujulikana. Lianna lihuduthi alkhalqi haddan wa waqtan wa laysa liazaliyati llahi ta'ala haddun wala waqtun lam yazal wala yazalu, kwa sababu kuzuka kwa viumbe kuna haddi, kuna mpaka wake na kuna wakati wake, lakini walaysa liazaliyati llahi haddun wala waqtun, hakuna kwa uzamani wa Allah, utangu wa Allah mtukufu hauna mpaka wake wala hauna wakati. Lam yazal wala yazalu, Allah subhanahu wa ta'ala hana muda aliyoanza. Ndio walaysa liazaliyati llahi ta'ala haddun wala waqtun lam yazal wala yazalu. Wakadhalika asmauhu lam tazal wala tazalu, vile vile majina yake Allah subhanahu wa ta'ala yalikuwepo, yanaendelea na yataendelea, hayamaliziki, hayana haddi wala wakati. Kwa majina ya Allah hayakuumbwa, kama vile yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuumbwa na majina yake pia hayakuumbwa. Thumma ihtajja almuaridhu litarwiji madhhabihi hadha biaqbahi qiyas.
Kisha akatoa hoja huyu mpingaji kwa ajili ya kupamba madhehebu yake haya, biaqbahi qiyas, akatoa hoja kwa kiasi kibaya zaidi. Faqala araaita law katabta isman fi raq'a thumma ihtaraqat ar-raq'a alaysa innama tahriqu ar-raq'a wala yadhurru lismu shay'a. Asema unaonaje unapoandika jina katika raqa, kitu ambacho kinaandikwa, kwa mfano kipande cha karatasi au kipande cha ngozi. Unapoandika jina katika kipande cha karatasi au kipande cha ngozi, ukaandika jina kisha kikateketea kile kipande cha karatasi au kile kipande cha ngozi kikateketea kwa moto, alaysa innama tahriqu raqa wala yadhurru lisma shay'a, si kile kipande kinateketea lakini hakitadhuru lile jina lolote, hakidhuru jina, linabaki lipo. Hata kama kipande kitateketea kile cha karatasi, lakini jina la Allah linabaki lipo. Fayuqalu lihadha at-taihi alladhi la yadri ma yakhruju min ra'sihi, anaambiwa huyu aliyepotea ambaye hajui maneno yanayotoka katika kichwa chake, anaambiwa inna raq'ata wa kitabata lismi laysa kanafsi lismi idha ihtaraqat ar-raq'a ihtaraqa al-khattu wa baqiya ismu Allahi lahu wa ala lisani al-katib lam yazal qabla an yaktuba lam tanqus an-naru min al-ismi wala mimman lahu al-ismu shay'a. Anaambiwa inna raqa, kile kipande cha karatasi na kuandikwa jina sio nafsi ya jina. Inna raq'ata wa kitabata lismi laysa ka nafsi lismi, kile kipande cha karatasi na kuandikwa jina la Allah sio kama nafsi ya jina la Allah. Kikiteketea kipande hicho, ihtaraqa alkhattu, ile khati maandishi yanateketea pia, wa baqiya smullahi lahu, jina la Allah linabakia pale pale, halifutiki jina la Allah. Karatasi itafutika, itateketea, jina pale litafutika, lakini jina la Allah linabaki pale pale lipo. Wa baqiya smullahi lahu wa ala lisani alkatib, pia jina la Allah linabakia katika ulimi wa yule mwandishi. Lam yazal qabla an yaktuba, bado linakuwapo kabla hajaandika jina la Allah lipo. Lam tanqusi naru min alismi, moto haujapunguza jina hilo la Allah. Wala mimman lahu lismu shay'a, wala kitu ambacho kina jina la Allah hakijapunguza kitu chochote. Tumeelewa mfano huu au hamjaelewa? Mafhuma? Wakadhalik law katabta Allah bihijaihi fi raqa thumma ahraqta ar-raqa lahtarakat ar-raqa wa kana Allah subhanahu wa ta'ala bikamalihi ala arshihi. Law uliandika Allah bihijaihi, kwa herufi zake hizi za kuendeleza, ukaandika katika kipande cha karatasi, kisha kipande kile kikateketea, lahtaraqati raqa, kipande hicho cha karatasi kingeteketea. Wa kana Allahu subhanahu bikamalihi ala arshihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa kwa ukamilifu wake yuko juu ya arshi yake vile vile, jina lake halijateketea, yuko vile vile. Wakadhalik law kanat asmaul makhluqin lam tanqus an-naru min asmaihim wala min ajsamihim shay'a. Vile vile lau angekuwa ni majina ya viumbe yameandikwa katika hicho kipande cha karatasi, kikateketea kipande hicho cha karatasi, moto haujapunguza majina yao wala miili yao kitu chochote. Si ni karatasi tu imeteketea, Je, mtu anakuwa amefariki akiandikwa katika jina tu katika karatasi, karatasi ile ikateketea, yule mtu pia anakuwa anateketea? Yupo vile vile na jina lake lipo. Tumeelewa? Wakadhalik law katabta Allaha bihijaihi fi raqa thumma ahraqta ar-raq'a lahtaraqat ar-raq'a wa ar-raq'a wa kana Allah subhanahu wa ta'ala bikamalihi ala arshihi. Lau uliandika Allah kwa herufi zake katika karatasi hiyo, kipande hicho cha karatasi, kisha ukakiteketeza kipande hicho cha karatasi, kipande kile kingeteketea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake bado yuko juu ya arshi yake. Wakadhalik law suwira rajulun fi raq'a, law suwira rajulun fi raq'a thumma alqaita fi an-nar lahtaraqat ar-raq'a wa lam yadhurra al-musawwaru shay'a. Lau ulipiga picha mtu, mtu alipigwa picha, picha ile ikaa katika kipande cha karatasi, kisha kipande kile ukakitia katika moto, lahtaraqat ar-raqa, kipande kile kingeteketea moto, lakini hakijadhuru, hakijamdhuru huye aliyepigwa picha kitu chochote, hajadhurika. Sawa? Wakadhalika alquran, ni hivyo hivyo Quran, law ihtaraqat almasahifu kulluha lam yanqus min alqurani nafsihi harfun wahid. Lau Qurani masahifu zote zingeteketezwa na moto, lau ihtaraqat almasahifu kulluha, lau masahif zingeteketea zote na moto, lam yanqus min alqurani nafsihi harfun wahid, isingepungua herufi hata moja katika Qurani yenyewe. Qurani ingebaki vile vile ipo. Wakadhalik law ihtaraqa alqurra'u kulluhum au qutilu au matu labaqiya alquranu bikamalihi kama kana lam yanqus minhu harfun wahid. Lau wangeteketea wasomaji wote waliohifadhi Qur'ani au waliuawa au walifariki wote, ingebakia Qur'ani kamili kama ilivyo, haikupungua herufi yoyote katika Qur'ani. Li'annahu minhu bada wa ilayhi yaudu, sababu Qur'ani imeanza kwa Allah na kwake yeye itarejea. Inda fana'il khalqi bikamalihi ghaira manqus, wakati viumbe vitakapomalizika itabakia Qur'ani kwa ukamilifu wake, ghaira manqus, bila kupunguzwa chochote. Qala waqad kana lilmirrisi fi asma'i llahi madhhabun kamadhhabihi fi alquran. Huyu Almirrisi, Bishr Almirrisi, alikuwa katika majina ya Allah ana madhehebu kama madhehebu yake katika Qur'ani. Kana alquranu indahu makhluqan min qawli al-Bishr, min qawli al-Bishri lam yatakallam Allahu biharfin minhu fi da'wahu. Huyu al-Bishr al-Marisi anasema Qur'ani kwake imeumbwa ni min qawli al-bashar, ni katika maneno ya watu. Qur'ani imeumbwa min qawli al-bashar, ni katika maneno ya watu. Lam yatakallam Allahu biharfin minhu fi da'wahu, Allah hajazungumza, hajasema lolote herufi yoyote kwa madai yake. Kana alquranu indahu makhluqan min qawli albashar lam yatakallam Allahu biharfin minhu fi da'wahu, Qur'ani kwake imeumbwa ni katika maneno ya watu. Allah hajasema herufi yoyote katika Qur'ani kwa madai yake huyu Almirrisi. Wakadhalika asmaullahi ta'ala indahu min ibtida'i albashari min ghairi an yaqula ta'ala inni ana Allahu rabbul alamin. Vile vile majina ya Allah mtukufu kwake huyu Mirrisi ni uzushi wa watu. Watu ndio wamezusha majina ya Allah bila kusema Allah inni ana Allahu rabbul alamin, mimi ni Allah mola wa viumbe vyote, mimi ndiye Allah mola wa viumbe vyote.
Hii ni kwa madai yake, kwa madai ya huyu Bishri Almirisi. Kuna watu wengine maana sijui akili zao ziko vipi hizi. Kuna watu wengine Allah amewapotosha vibaya sana, wao wenyewe wamepotoka. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Sasa mtu anafikiria mpaka kusema maneno haya ndio nini? Sijapata faida gani? Mtihani mkubwa. Kwa aya hii inni ana Allahu rabbul alamin ni raddi kwa Mu'tazila wanasema Qur'ani imeumbwa. Mu'tazila wanasema Qur'ani imeumbwa. Kwa Allah anasema inni ana Allahu rabbul alamin. Qala wa za'ama anni mata i'taraftu bi anna Allah takallama bi inni ana Allahu rabbul alamin lazimani an aqula takallama alquran. Anadai huyu Almirisi kwamba mimi nitakapokiri, popote nitakapokiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyesema inni ana Allahu rabbul alamin, itanilazimu kusema kwamba Allah takallama alquran, amesema hii Qur'ani ni maneno yake. Walau itarafna bidhalik, lau tungekiri hilo, lankasara alaina madhhabuna fil Quran, yangevunjika kwetu madhehebu yetu katika Quran. Waqad kasarahu Allahu alaihim ala raghmi unufihim, Allah amewavunja hao pamoja, ala raghmi unufihim, pamoja na kuchukia kwao. Faqal inni ana Allahu rabbul alamin, kuthibitisha kwamba Qur'ani haijaumbwa, mimi ndiye Allah Mola wa viumbe vyote. Maneno ya Allah haya, ingekuwa ni maneno ya mtu angesema inni, kama ni maneno ya watu mtu angesema inni ana Allahu. Sasa ni yeye Allah anasema inni ana Allahu rabbul alamin. Qala wala yastahiqu makhluqun an yatakallama bihadha, hakuna kiumbe chochote kinachostahiki kusema hivi kwamba inni ana Allahu rabbul alamin. Hakuna kiumbe kinachostahiki kusema hivyo. Fa in fa'ala dhalika kana kafiran ka Fir'aun alladhi qala ana rabbukumul a'la. Akifanya hivyo kiumbe chochote anakuwa ni kafiri kama Firauna aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu aliye juu. Idhan fahadha alladhi da'u fi asma'i llahi azza wa jalla aslun kabirun min usuli aljahmiyya allati banaw 'alayha mihnatahum wa assasu biha dhalalatahum. Asema hili wanalidai kwa majina ya Allah azza wa jalla kwamba yameumbwa, huu ni msingi mkubwa katika misingi ya hawa Jahamia waliojengea itikadi yao, waliojengea mtihani wao huo. Wa assasu biha dhalalatahum, wakaasisi kwa kauli hiyo au kwa mtihani huo upotevu wao. Ghalatu biha al-aghmara wasufahaa, wamewatia katika makosa vijana wajinga. Wa hum yarauna annahum yughalituna biha alfuqaha, na wao wanaona kwamba wanatia makosa pia, wanawatia makosa kwa hayo mafuqaha, maulama wa fiqh. Wala in kana sufahau waqa'u fi ghalati madhahibihim fa innal fuqaha minhum la ala yaqin, ikiwa hao wajinga wameingia katika kosa la madhehebu yao hawa Jahmiya na Mu'tazila, fa innal fuqaha minhum la ala yaqinin, wale wanawachuoni wa fiqh katika wao wako katika uhakika. Araaitum qawlakum inna asmaa Allahi makhluqa faman khalaqaha wa kaifa khalaqaha, mnaonaje kauli yenu hiyo kuwa majina ya Allah yameumbwa? Nani aliyeyaumba? Faman khalaqaha wa kaifa khalaqaha, na ameyaumba vipi? Aj'alaha ajsaman wa suwaran tashghulu a'yanuha amkinatan dunahu fil ardi was sama, Nani aliyeumba majina hayo na ameyaumba vipi majina hayo? Je, ameyajalia majina hayo ni viwiliwili na sura? Tashghilu a'yanuha amkinatan dunahu min al-ardi was-sama, ambapo dhati ya majina hayo yana mahali ambapo ni chini katika mbingu au katika ardhi katika mbingu, au maudhi'an dunahu fil hawa, au majina hayo yako mahali ambapo si mbinguni wala si ardhini, ni katika hewa. Viwili hivi hivyo vilivyoumbwa majina ya Allah viko wapi? Umeelewa? Na nani aliyeumba viwili hivyo ambavyo ni majina ya Allah? Nani aliyeviumba na ameviumba vipi? Fa in qultum laha ajsamun dunahu fahadha ma tanqumuhu uqulul uqala, mkisema kwamba majina ya Allah yana viwiliwili, hadha ma tanqumuhu uqulul uqala, hili ndio ambalo wanalinakili akili za mauqala wanalichukia. Wa in qultum khalaqaha fi alsinati alibadi fada'uhu biha wa a'aruha iyyahu fahuwa mimma idda'ayna alaykum anna Allah ta'ala kana biza'mikum majhulan lasma lahu hatta ahdatha al-khalqa fa ahdathu lahu asma'a min makhluqi kalamihim. Mkisema kwamba khalaqaha, ameyaumba majina hayo, fi alsinati alibadi, katika ndimi za watu, fada'uhu biha wa a'aruha iyahu, alipoyaumba katika ndimi za watu, fada'uhu biha wa a'aruha iyahu, au fada'uhu biha, fada'uhu biha, wakamuomba kupitia majina hayo, wa a'aruha iyahu, si ndio? Wakayazima kwake majina hayo. Yani mkisema kwamba khalaqaha fi alsinati alibadi, ameyaumba huyo aliyeumba ameyaumba majina hayo katika ndimi za watu, wakawa wanamuomba kwa majina hayo, La, fada'auhu biha. Lau kana fad'uhu ni amri, ingekuwa ile fa ina alif ya hamzatul wasli kwamba ni amri. Idhan fada'auhu biha, wakamuomba kupitia majina hayo, wa aaruha iyahu, wakamwazimia majina hayo. Fahuwa mimma da'aina alaykum anna Allah ta'ala kana bizamikum majhulan lasma lahu, haya ndio tunayodai kwenu kwamba Allah alikuwa kwa madai yenu hajulikani, hana jina, hatta ahdatha alkhalqa fa ahdathu lahu asmaa min makhluqi kalamihim, alikuwa hana jina mpaka alipoumba viumbe, viumbe wakamzushia majina min makhluqi kalamihim, katika yaliyoumbwa katika majina yao, katika maneno yao. Fahadha huwa alilhadu fi asma'i llahi watakdhibu biha, hii ndio ilhad, kupotoka katika majina ya Allah na kuyakadhibisha majina ya Allah. Qala Allahu ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kama yudhifuhu ila rabbil alamin, kama yudhifuhu ila rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndiyo kutegemeza kwenye Mola wa viumbe vyote. Walau kana kama da'aitum laqila alhamdulillahi rabbil alamin. Ha? Walau kana kama da'aitum, lau angekuwa kama mnavyodai, laqila, ingesemwa ingesemwaje? Alhamdulillahi rabbil alamin almusamma arrahman arrahim malika yaumiddin.
Ingesemwa hivyo leo, ingekuwa kama mnavyodai, basi ingesemwa hivi: mbona Allah subhanahu wa ta'ala kasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kuonyesha ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wa viumbe vyote, ndiye arrahmanir rahim, ndiye maliki yaumiddin. Mwanielewa? Kama ingekuwa si maneno ya Allah haya yameumbwa, ni maneno ya watu, basi ingesemwa alhamdulillahi rabbil alamin almusamma arrahman arrahim malika yaumiddin. Ingesemwa hivyo. Huyo ndiyo arrahman arrahim, ndiye mwenye kumiliki siku ya mwisho. Wakama qala Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilhaqqi, kama qala tanzilul kitabi min Allahi, kadhalika qala tanzilu min arrahmanir rahim tanzilu min hakimin hamid wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Kulluha bima'nan wahid wa kulluha hiya Allah. Majina yote hayo na maana moja, na yote hayo ni Allah. Wallahu huwa ahadu asma'ihi, Allah ni moja katika majina yake. Ila an qal wa kama qala ta'ala fi kitabihi inni ana Allahu rabbul alamin, mimi ndiyo Allah mola wa viumbe vyote. Kadhalika qala ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam ana arrahman, mimi ndiyo arrahman. ثم روى بسنده حديث عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى أنا الرحمن وهي الرحيم وهي الرحم، أنا الرحمن وهي الرحم شققت لها من اسمي فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطع بتته. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi yasema ana ar-Rahman, mimi ndio ar-Rahman, wa hiya ar-Rahim, na hiyo ni rahim, kizazi. Shaqaqtu laha min ismi, nimekikatia katika jina langu ar-Rahim. Ar-Rahim, neno rahim limetokana na ar-Rahman, jina la Allah. Faman wasalaha wasaltuhu, mwenye kukata, mwenye kuunga kizazi mimi nitamuunga. Wa man qata'aha batattuhu, na mwenye kukata kizazi nitamkata. Idhan arrahim, kizazi kimechukuliwa katika jina la Allah Arrahman. Kwa Allah anasema anayeunga kizazi nitamuunga, anayekata kizazi nitamkata. Wa ana shaqaqtu laha min ismi, mimi nimemkatia katika jina langu. Shaqaqtu laha ay lirrahib, nimekikatia kizazi katika jina langu. Waddaat aljahmiya mukadhibina lillahi wa lirasulihi annahum a'aruhu lisma alladhi shaqqaha minhu. Jahmiya wanadai, wenye kumkadhibisha Allah na mtume wake, wanadai kwamba a'aruhu lisma alladhi shaqqaha minhu, alimwazima jina lile ambalo alikata hicho kizazi kutokana na yeye, kutokana na jina lake Ar-Rahman. Wa min aina alima al-khalqu asmaa al-khaliq qabla ta'limihi iyahum, wapi viumbe wamejua majina ya muumbaji kabla ya yeye kuwafundisha? Wamejua wapi? Wangejua wapi viumbe majina ya Allah, majina ya muumbaji kabla ya yeye kuwafundisha? Fa innahu lam yuallim lam ya'lam Adamu wala almalaikatu asmaa almakhluqin hatta allamahum Allah ta'ala min indihi. Nabii Adam hakujua wala malaika hawakujua majina ya viumbe mpaka Allah azza wa jalla alipowafundisha. Tumeelewa? Fa innahu lam ya'lam Adam wala almalaikatu asmaa almakhluqin hatta allamahum Allah ta'ala min indihi.
Wa kana badu ilmiha minhu faqala ta'ala wa'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni biasma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala ya adamu anbi'hum biasma'ihim falamma anba'ahum biasma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Naktafi bihadha al-qadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.